Wa kisasa, rahisi kutumia na maktaba kubwa ya filamu, tamthilia na vipindi vya VOD, vyote unavyovipenda vipo ndani ya Azam TV Max. Usikose pia msimu mpya kabisa huu wa NBC Premier League 2025 2026. Burudika na michezo yote mubashara ndani ya Azam TV Max app, burudani kiganjani mwako popote pale ulipo. Sasa kama unatumia Android basi nenda Play Store, na kama wewe ni mtumiaji wa iOS basi ingia App Store na upakue application yako sasa. Azam TV Max, burudani popote. Huu ni muda wa Ngenga za Siasa na Samson Charles. Tunakwenda kusikiliza wanangenga wakiyazungumza yao kwenye Ngenga za Siasa. Kumbuka huu ni msimu wa uchaguzi, kwa hiyo Ngenga za Siasa ni muhimu pia na wewe usikilize wananchi wana maoni gani kwenye hizo ngenga. Nikukumbushe kwamba Ngenga za Siasa zinapatikana live kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kwenda hapo ukashuhudia na kutoa maoni yako pia kwa yale ambayo utayasikia kwenye ngenga. Haya ni maoni binafsi, sio msimamo wa kipindi, sio msimamo wa kituo, wala sio msimamo wa watangazaji, ni maoni yao, na wewe pia toa ya kwako. Nitakuwa nikiendelea kuyasoma mdogo mdogo kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Ngenga za Siasa hizi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa katika kijiwe cha Mwembe Yanga. Siasa za vyama vingi, siasa za vyama vingi zinaangaziwa hapa kupitia Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles, ndio rais wa piga ngenga wote hapa nchini Tanzania. Wapo hapa wana CCM, wako wana Chadema na wako wasio na vyama. Zinapigwa ngenga hizo hizo za siasa. Na kuhakikishia kama una kijiwe chako na wewe kinapenda ngenga za siasa, unaweza kunifuata Instagram na Facebook kwa jina la Samson Charles. Tukaja tukayajenga.
Mbona wana CCM leo mnaendelea kutoa pointi 3 kwa wapinzani?
Mimi sitoi pointi tatu, nimeanza kusema kwamba maendeleo hayana chama.
Wewe
Wiki iliyopita tulizungumza kuwa kwamba hawa wa upande wa pili wanalalamika kwa sababu viongozi wao wanatoka CCM, hawana tofauti na imamu wa msikiti, anabadilisha dari, leo amevaa nyeupe, kesho amevaa ya ugoro, ni yule yule.
Lakini mimi nikikaa kwenye scoreboard Mnandi mpaka sasa hivi wapinzani wana pointi 3, mmeonyesha mna udhaifu eneo fulani, alafu wakilalamikia ile eneo nyinyi mnakuwa mna nani?
Huo udhaifu wanaozungumza, wakipewa nafasi hawawezi kwenda kutekeleza hayo.
Kwani mjibu mpiga kura mimi? Mimi mpiga kura kwani mjibu?
Na tuliona uchaguzi wa 2015 ndio uchaguzi wa kwanza katika chaguzi zote ambayo walipiga kura vijana, kina mama na wazee.
Kwani mjibu?
Lakini chaguzi nyingi wanapiga kina mama na wazee, asilimia kubwa vijana hawapigagi kura. Sidhani kama chaguzi zinazofuata, sidhani kama utaona vijana watapiga kura kama 2015.
Mpiga kura unasemaje?
Narudi tena kwa Jarome nakwambia Kisarawe. Kwa nini CCM wanaisahau madarakani? Na ni mbunge huyo Jafo kaongoza huyu mwaka 20 Jafo. Baba ni mbovu, maneno gani? Niko kama mpiga kura. Yaani Kisarawe wanapasahau pabovu kwa Kisarawe. Kama una kama Temeke, kama mpiga kura.
Mwaipaya, chama chako leo mpaka sasa hivi dakika 75 mmepigwa pointi 3 muhimu sana. Wapinzani wamechukulia
Nizirudishe hizo pointi hizo. Hizo pointi tatu zirudi katika upande wa CCM.
Swali kubwa Mwaipaya, demokrasia imeimarika?
Na ndio maana nimeona watu wengi zaidi wamejikita zaidi kuzungumzia maendeleo, hajazungumzia swali la msingi la demokrasia.
Chadema yuko hapo nyuma yako anasema hakuna demokrasia.
Kwa jina anaitwa Salah Abdalla Mwaipaya almaarufu kama Mwaipaya OG, ni shabiki nguli kabisa wa Chama cha Mapinduzi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika tena kadi ya kidigitali. Swali limeulizwa kwamba demokrasia imekuwa au bado imedumaa. Wadau wengi zaidi wamechangia ni maendeleo, hajazungumzia swala la kidemokrasia. Demokrasia katika nchi ya Tanzania imekuwa, na mfano mdogo tu wa demokrasia katika nchi ya Tanzania kama kukua, tunaangalia Mama Samia Suluhu Hassan toka nchi imepata uhuru hapa hajawahi kuruhusu maandamano ya wapinzani kutoa kero zao kuhusiana na swala la bandari walivyokuwa na nani wanazungumzia swala la bandari. Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza shupavu, aliamua yeye kuwaruhusu waandamanaji waandamane, vyama vya upinzani wala kina Mbowe, kina Lissu, kina nani, wakapelekwa na ulinzi, hajapigwa hata mtu bomu wala hajafanya chochote pale, wakatoa kero zao pale, yakasiza manani mambo ya kero zao. Kwa hiyo demokrasia, hebu nipe hoja.
Kuna hoja. Mbowe alikamatwa nikiwa kama mpiga kura, Mbowe alikamatwa. Si kweli. Mbowe alikamatwa.
Huna ushahidi huo?
Mbowe alikamatwa. Video zipo, video.
Nimekwambia huna ushahidi huo.
Video zipo, Mbowe alikamatwa Magomeni, nikiwa kama mpiga kura Magomeni.
Maandamano ya kupima maandamano ya kupinga bandari, maandamano ya kupinga bandari, maandamano ya kupinga bandari.
Si kweli. Mbowe alikamatwa, Mbowe.
Arudi acheze clip, umeelewa? Na ndio maana amesema nakuja kurudisha pointi 3, nakuja kurudisha pointi kwa upande wa CCM.
Azirudi. Pinzani hawa.
Niliwasikia sana watu wadau wamekuja, sasa nachafua hali ya hewa.
Azirudi pointi 3, azirudi.
Maandamano, Mama Samia Suluhu Hassan aliruhusu maandamano na tuliona Jumanne Muliro alikuwa mstari wa mbele, yuko na viongozi kina Tundu Lissu, kina Godfrey Lema, kina nani Mbowe, kina Mnyika, walienda mpaka sehemu ambao walikuwa wanataka kwenda kufikisha kero zao.
Kwa hiyo kwa kutumia hiyo hoja demokrasia imekuwa.
Demokrasia imekuwa kwa sababu maana ya demokrasia, labda ngoja nikwambie, unajua watu hawashinda kuelewa.
Si kweli.
Unapozungumzia swala la demokrasia, maana hapana kwa yani kutoa hata uhuru hata na vyama vya upinzani kutoa kero zao watu wakazisikiza. Kwa hiyo mimi ndio nazungumza demokrasia katika nchi ya Tanzania imekuwa, na mpaka tunazungumzia hapa watu wa upinzani wanazungumzia mama nani masuala ya nini ya demokrasia.
Aha. Asante sana. Hebu twende kwa mtu mzima Jafari mwenye chama chake cha CCM. Jafari, nawe unasemaje bwana? Maanake hali si hali kwenye chama chako mpaka sasa hivi.
Mimi naitwa Jafari Said na Kiwanga. Mimi ushauri wangu tu kwenye chama changu kwamba ili kuondoa malalamiko ya demokrasia, nafikiri pale wapinzani wanapotaka kujenga hoja zao za msingi, pengine kuandamana, basi tufanye kama nchi za Ulaya, wapewe haki, walindwe mpaka pale wanapofikia ujumbe wao kwa amani na utulivu. Lakini tukitumia sana nguvu, pengine polisi kwa barabarani kuwazuia, hapa inaonekana kama demokrasia haijakuwa. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko muda mrefu kwenye madaraka. Watu wote tunakipenda Chama cha Mapinduzi. Sasa kama tunakipenda Chama cha Mapinduzi, ya nini tutumie nguvu kubwa zaidi ya dola? Kama Chama cha Mapinduzi sisi wote tunakipenda, najua tunakwenda kukipigia kula za heko.
Sasa
Hii ndio tunawapa maneno wapinzani.
bwana Rafaeli, Jafari.
Tunawapa maneno wapinzani. Naam.
Bwana, mimi leo ndo ninachozungumza. Leo mfumo ambao mnacheza CCM, mnapaki basi afu mnafanya ushambuliaji. Wakati wengine wanapiga makofi. Huyu bwana mdau wa CCM kutoka Kilimanjaro hapa anasikitikia nyinyi wana CCM wenzake. Rafa, bwana, kama unasikitika, unaona mnatoa pointi 3 kirahisi.
Mimi nashindwa kueleza kwa sababu ni kama nimebaki mwenyewe nimegeukwa.
Hadi wana CCM. Ni CCM, ni CCM.
Sijakataa. Lakini nitazungumza.
Mimi binafsi niseme ukweli, siku zote nimesema hapa maendeleo hayana chama. Umewekwa mfumo wa vyama vingi ili kuleta changamoto, chama tawala kijue sehemu yenye mapungufu kwenda kulikava na kufanya vizuri. Ndio maana mfumo wa vyama vingi, kwa sababu hao wa upande wa pili hawana mgombea sahihi ambaye anaweza kwenda kusimama kwenda kutetea nchi hii. Hao wote wanahitaji madaraka kwa ajili ya kwenda kula tu. Na ndio maana 2015 narudi tena nyuma, ndio mwaka wa kwanza watu waliopiga kula mpaka vijana. Kwa nini tulikikataa chama cha CCM? Kwa sababu tulikuwa tunadanganywa kila siku, tulichoka, twende tukafanya mabadiliko ya uongozi. Lakini alosimama upande wa chama pinzani ambayo kawa ni Ukawa, waliweka rais mmoja ni Lowassa. Lowassa katoka CCM, kwa hiyo ni mle mle, hamna tofauti wa kubadilisha dari kwa imamu wa msikiti. Kwa hiyo binafsi rais wa kweli ametoka CCM, Dr. John Pombe Magufuli, na kafanya haya yote, na wengine watakayokuja watatoka CCM, huko kwingine ni changamoto.
Sasa wana CCM mmeongea sana. Bwana Gideon, kwa hao ulioyaona unasemaje?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Uzuri wa ninachosemea kwamba ndio maana nimeongea mapema kwamba mfumo wa demokrasia. Unakumbuka bunge lile la 2015, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la Makinda. Uliona wabunge ambao walikuwemo mule? Walikuwemo wabunge ambao walikuwa wanatoa changamoto ambazo hata CCM walikuwa wanaziona kwamba watu ni watu. Lakini ukatokea ukandamizaji ambao katika majimbo wao walivyorudi wakafanya kila njia, wala hawakurudi tena bungeni, wakabaki wenyewe. Mpaka saa hizi mtu ukisimama uwezo kusikiliza bunge la Tanzania ni bunge la chama hiki ambacho uwezo wakakosoa maendeleo ni ndio bwana, hapa tuweke lami, hapana, hakuna mtu akupinga lolote inaweza katokea. Inamaanisha bunge la Tanzania ni bunge la chama kimoja, inamaanisha ukandamizaji ulitokea bila kuchagua nini, bila kuchagua wabunge sahihi. Ndio maana ukianza kuangalia wabunge wale 19 wa Ukawa ambao walilazimishwa kuingia mule, hata kuondoka ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa tunamlaumu nani huyu spika marehemu Ndugai kwamba yule kawabeba, lakini mfumo wa vyama vingi, kama nchi ilikubali mfumo wa vyama vingi, Umoja wa Mataifa na haki kwamba isipo ikitokea mule bungeni hakuna mbunge mmoja hata upinzani, lazima tuwekea question mark, kuna nini?
Ndio maana alikandamiza wale 19 wakae mule bungeni kwa nguvu kwamba ni wabunge wa viti maalum wametoka chama cha upinzani, hadi wamemaliza muda wao. Kuwatoa ilikuwa ni ngumu. Ingekuwa taa kwa rais mwenyewe naye angepewa changamoto kwamba mbona kwenye bunge lako hamna hata mbunge mmoja mpinzani. Ndio maana wale walikandamizwa sana wasiondoke, unaenda mahakamani anapiga kalenda anapiga kalenda hadi wamemaliza naye wamemaliza muda wao.
Mimi nafikiri tunaweza tukazungumza kwamba inawezekana labda unabii wa Mwalimu Nyerere unatimia, labda kwamba wanaweza kuleta mageuzi ni ndani ya CCM. Na mimi sikupata nafasi ya kuzungumza, nilikupata nafasi ya kujibu maswali. Naomba sasa mimi nizungumze kama mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Tunabaki kusema kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama imara, na ndio maana uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi unatazamwa na nchi nzima, na ukiangalia mfumo wake ulivyo, kuna areas ndogo ndogo ambazo zikirekebishwa kinaweza kikaendelea kuboreka, ndugu mtangazaji. Na nizungumzie issue ya kwa mfano Chadema wamekuja na no reform no election. Sisi tulitamani na tunatamani kwamba vurugu zingine zote tuzipumzishe kwanza, tufanye kwanza uchaguzi kwa maslahi makubwa ya taifa letu la Tanzania. Baada ya uchaguzi sasa tukafanya reform na mambo mengine yakaendelea. Na niseme tu hivi kwamba mimi natoka jimbo la Same Magharibi ambapo sisi wenyewe bado tunahitaji reform. Kwa sababu gani? Usiseme ha. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi tunasubiri baada ya siku chache tusikilie moshi mweupe Dodoma. Lakini tukiangalia baada ya yale majina matano kurudi yale, ile yalivyorudi kwa jimbo la Same Magharibi kwa tulikuwa ni vilio, na tukashauri chama kwamba chama chetu ni chama imara, ni chama bora. Kwa hiyo tukashauri kwamba katika yale majina yaliyokuja angalau tukawachagulia watu ambao sisi kama wananchi tuna mapenzi na wale watu.
Na tukiishia hapo kwa leo, tutaendelea tena kesho. Na hizo ndizo ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Haya maoni yaliyotolewa hapa yanabakia kuwa ya watu wa hapa hapa, sio msimamo wa kituo hiki. Kumbuka, kama una kijiwe chako unapenda kunialika, naweza nkaja ukanifuata kupitia inbox yangu pale Facebook na Instagram kwa jina langu la Samson Charles.
Ngenga za siasa.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.